Kama ingekuwa kufa sio dhambi, yaani kwamba kujiua sio dhambi, ningejiua.
Ni moja kati ya mastaa ambao wamefika hii leo msibani na anaonyesha kuwa na uchungu kutokana na namna ambavyo alikuwa anafahamiana na marehemu. Tulikuwa naye tangia mchana kwenye hatua za awali kabisa msikitini wakati maiti inafika, na sasa ni hapa nyumbani. Lulu, nikupe pole.
Asante.
Ni msiba ambao umetukuta sote na wote tunasikitika, lakini pengine watu wangeanza kujua safari yako na Haitham, ulianza kumfahamia wapi na ni kipindi kipi, ni muda gani umepita tangia uanze kumfahamu?
Yaani kwa muda huu kueleza mtu umemfahamiaje inakuwa ni ngumu. Kwa sababu hatupo kwenye harusi kwamba bibi harusi umefahamiana naye wapi, inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini Haitham ni rafiki yangu, Boshen ni rafiki yangu, wote ni marafiki zangu.
Nyie kama watu wa karibu wa Boshen kwenye wakati mgumu huu ambao anapitia, pengine kipi ambacho unazungumza naye kwa ajili ya kumfariji, kwa sababu tunaelewa amemwacha akiwa na mtoto mdogo sana.
Sisi kumwambia Boshen ni kwamba kwa sisi wa Kristo tunasema kwamba Mungu ndo baba wa yatima na ndo mume wa wajane, Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo hata aje nani, yani hata aje nani aongee na Boshen kwa lugha ya aina gani ya kumpoza, kama sio Mungu hataweza kutoboa. Ila yani ambacho mimi nimeweza kumwambia ni kwamba yani amtangulize Mungu, Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo mfariji wa kila kitu na Mungu ndo mlezi wa watoto, Mungu ndo mlezi hivyo yani.
Sawa.
Mara ya mwisho unazungumza naye enzi ya uhai wake ilikuwa ni lini?
Tuseme na muda mrefu sijaongea na Haitham. Sababu mimi ni mtu ambaye sometimes yani hasa sasa hivi ni mtu ambaye nakuwa busy sana, yani hata simu yangu mwenyewe sishiki.
Na kwa jinsi ulivyokuwa unamfahamu marehemu, pengine umekuwa karibu na mume wake kama familia, umekuwa karibu na yeye, ni mtu wa aina gani kwa sisi ambao pengine tumeishia kumuona mitandaoni na kuona kwenye nyimbo ambazo umekuwa akiimba? Pole pole pole.
Yani Haitham ni mtu ambaye ni mcheshi. Mcheshi sana sana. Yani afu ni mtu ambaye hajui kugombana na mtu. Yani hata mkigombana ni kwamba una matatizo yako mengine. Lakini ni mwanamke ambaye alikuwa yani sio nielezee vipi, lakini ni mtu ambaye kwanza ana misingi yake ambayo yeye huwa anaamini. Yaani akiamini kitu hamna mtu ambaye anaweza kukipindua. Ni mtu ambaye kwa ana msimamo wa maisha yake na anatambua anafanya nini au anatafuta nini. Lakini yote kwa yote ndo mapenzi ya Mungu, siku zake zimefika. Wote tunaenda huko.
Una kitu ambacho unajifunza pengine kwa nyakati zote ambazo ulimfahamu kupitia yeye? Pole.
Tupendane tu. Tupendane.
Pole pole pole. Nyie kama wasanii wa kike, lakini pia kama wadau wa sanaa, influencers wa kike, kwenye kile ambacho mnakifanya wanawake, pengine mna namna ambavyo kupitia haya majanga tumeona baadhi yenu mmefika leo msibani, mnajifunza namna ya kuwa na umoja kama wanawake yanapotokea matatizo kama haya na jinsi ya kushikana mkono pengine.
Kwa kitu tumwachie Mungu. Asilimia kubwa ya wasanii huwa tunaishi kiunafiki sana. Huwa tunaishi pale kwenye raha. Lakini hatujui ile kujali kwamba mtu naumwa, umeelewa? Mtu yaani mimi ishanitokeaga mara kibao unaumwa mpaka unalazwa, sometimes unafanya hata operation. Ukiongea watu wanachukulia ile normal, yani kawaida kwamba mtu anaumwa anaumwa tu. Yaani hatuna ile kwamba kujua mtu kasema anaumwa, sisi tujue kinachomsibu ni nini. Kwa hiyo yote kwa yote Mungu ndo huwa anatusupport. Kwa hiyo mimi napenda kusema Mungu ndo kila kitu kuliko hata umoja. Tunaweza tukajenga hata tungesema hata dunia sasa hivi leo tujenge umoja wa Haitham, hawezi kufufuka, umeelewa? Yaani Mungu ndo kila kitu. Ila ambacho naweza kusema sio wasanii, hata kwa mtu mwingine yote. Tujifunze kumjali mtu pale ana tatizo wakati yupo hai. Sio unasubiri mpaka afe ndio useme kumbe amekufa, ilikuwa ni serious. So fair.
Ni moja kati ya kitu ambacho kinakuumiza sana kwa sasa, kuona watu wanajali mpaka tatizo litokee.
Naumia. Kwa sababu mimi nishakuta matatizo mengi sana. Juzi mimi nilipata ajali hapo ambayo Niliumia kwa sababu kwa muda ule sikutembea kama siku tatu, lakini hamna mtu ambaye alijali zaidi, yani Lukamba ndo alikuwa ananijali peke yake. Umeelewa? Ndio maana ninavyoona watu wana comment, wanampigia Lukamba, wanamwambia mambo mabaya kuhusu mimi, achana usifanye kazi na huyo mtu. Utakuja kugombana na mimi. Sio chizi, sigombani na kila mtu. Umenikuta pale naongea na Amber Lulu. Juzi si nilimchamba Amber Lulu Instagram, lakini ni dada yangu. Ila siwezi kutoa siri za Amber Lulu. Kafanya hivi, kafanya hivi, kana nimeongea kitu kimekuwa too much. Lakini mtu ambaye mimi kwa sasa hivi ambaye tusemage, yani nikiwepo na tatizo nawahi kulijali ni Lukamba peke yake. Hata nilipopata ajali Lukamba, nilikuwa na majanga hapa katikati Lukamba. Unajua mimi juzi kati kuna tatizo nilipata ni kubwa, yani leo ndo naliongea. Kwa sababu nilikuwa nasema lini naweza kuongea. Ni kubwa mpaka nilikuwa nawaza kuhama nchi. Sio, unanielewa? Juzi. Yaani hamna mtu anayekijua, yani nilikuwa nawaza hivyo.
Utoke kabisa Tanzania.
Yaani nataka, yani sio, yani niende mbali na Tanzania, ninaishi maisha yangu hadi kuna muda, kuna namna kama unafuatia status zangu nilikuwa ninasema kama ingekuwa kufa sio dhambi, yani kwamba kujiua sio dhambi, ningejua. Lakini kwa sababu nimekulia kwenye dini, siwezi kuongea, ni changamoto ambayo ilikuwa inanisibu, lakini yani kuna namna unapitia kipindi unasema kama ingekuwa kufa sio kujiua sio dhambi, au unajua nikifa naenda wapi, kama naenda kupumzika ningejua.
Shida ilikuwa nini?
Nilikuwa ni mtu ambaye nimekata tamaa. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye nimekata tamaa, yaani natamani kufa kufa. Yaani hata juzi nimeenda sehemu wauza majeneza wananiambia dada hili litakufaa, mimi bado nafurahia, yaani nachukulia normal. Kwa sababu kuna nyakati ambazo nilikuwa napitia najihisi kupoteza. Lakini Mungu alivyo ajabu, huwezi amini. Lukamba namjua kitambo, lakini ndo akaja kufanyika, yani kwenye ile tatizo langu akaanza kunisolve. Sijalala kwangu na miezi mitatu. Nimekuja kulala jana na penyewe nimelala ili nije asubuhi kuja kumuona ndugu yangu hospitali. Nilikuwa nalala kwa Lukamba. Jana ndo nikasema hebu niende nikalala wapi? Huko nilikopo Arusha, nimetoka Arusha nimelala kwa Lukamba jana niende kamuone hospitali. Lakini nimeenda yaani nimeenda, yani muda ambao naenda mimi hospitali ndio muda ambao nakuta ndugu yangu kashakata, yupo kwenye kitanda, wanafanya harakati za kumhamisha. Yani
Pole. Lakini Lulu, wewe ni mmoja kati ya watu wa dini sana na ni Mkristo. Ilikuwaje mpaka unafikia maamuzi ya kutaka pengine kufikiria kujiondoa duniani, usiendelee kuwepo? Matatizo tunajua tumeumbiwa sisi binadamu. Pole pole.
Unajua kitu ambacho huwa kinamuumiza binadamu ni kukosa mtu, yani tunafahamu kwamba mfariji ni Mungu, si ndio? Lakini kitu kinachoumizaga binadamu kukosa hata yule mtu wa kumueleza kitu au mtu ambaye anaweza hata akamshauri au akamsikiliza. Unakuta ni una kitu chako lakini huna mtu wa kumwambia. Umeelewa? Kwa sababu unajua nikimwambia mtu fulani anaweza akachukulia simple au akatumia kama fimbo. Kwa hiyo unajikuta unaumia nacho wewe peke yako ndo una mfano mimi hata kama kwenye interview kipande ambacho naweza nikakiomba nikamtumia mamangu ni kipande cha kujali. Mamangu ni mtu ambaye sio wa kujali. Unaweza ukapitia ni changamoto, wewe unaumwa umelazwa, kama mama anaumwa, kama Mungu akuponye. Umeelewa? Mama nimepata ajali, hataki kujua mtoto wangu amepata ajali, ajali ameumia kiasi gani, unalipiga unalia. Haya pole. Kwa hiyo hivyo yani. Kuna changamoto ni tujitahidi kusolve, kumsikiliza mtu kitu anachokipitia, afu uki.